Inaitwa Hass. Ndo parachichi inayofanya vizuri sana kwenye soko la parachichi duniani. Ndio kilo moja inauzwa mpaka shilingi 3,000, 2,500 hapo kutegemea na soko mwaka huu lilivyo, lakini ndio parachichi ambalo lina soko kubwa sana la kupeleka nje ya nchi. Na unaweza kukuta mparachichi kama huu unaweza ukazalisha parachichi nyingi kutegemea tu na jinsi ambavyo samadi umeweka nyingi chini na jinsi ambavyo umesafishia shamba lako vizuri na jinsi ambavyo parachichi imepata maji ya kutosha kwa msimu huu. Kwa hiyo ukiwa na mti kama huu unaweza ukashangaa kikawa ni chanzo cha mapato kuliko hata mtu ambaye amejenga chumba kimoja cha kupangisha watu, kwa sababu kama parachichi, mti wa parachichi kama huu wenye miaka 5 unaweza kukupa faida mpaka shilingi 200,000 kwa mwaka mmoja. Inakaribia kabisa mtu ambaye amepangisha, ametengeneza chumba cha kupangisha kwenye eneo ambalo linaweza likaingia miparachichi minne au mitano. Kwa hiyo mimi napenda sana kuhamasisha watu, hili ni shamba la mkulima bora mkoa wa Njombe, lakini huyu ndo aliibuka kuwa mkulima bora pia Tanzania nzima kwenye hao wakulima, kundi la wakulima wadogo wadogo wa parachichi. Na kitu kingine ambacho kimetuvutia sana hapa Njombe, huyu jamaa ni mwalimu, ni mtumishi wa serikali kama kawaida. Kwa hiyo hajakunja mikono akasema kwamba mimi ni mtumishi wa serikali na mshahara wangu unanitosha. Anafundisha watoto darasani, lakini ana shamba ambalo halimuhitaji kila siku kuwapo shambani, lakini ule muda wa ziada wa jioni wa weekend anatumia muda wake vizuri kulima hii. Kwa hiyo badala ya kukaa kulaumu tu kwamba serikali inatulipa mishahara midogo, mishahara haiwezi kututosheleza hata siku moja, hata ukiwa mkubwa. Lakini yeye amejiongeza, anafanya kitu halali, anapata kipato halali, hakimlazimishi kufanya kazi yake vibaya kule shuleni, lakini anapata muda pia wa kujitengenezea kipato. Kwa hiyo kama huyu ana shamba lake kama hili, amesema lina ukubwa wa ekari 3, kwa mwaka anatengeneza milioni 45 mpaka 50. Hiyo ni kipato kikubwa kweli, yani ukilinganisha na kipato hata kama mshahara ungeongezwa 100,000 kwa mshahara wa mwalimu, hata 200,000 kwa mshahara wa mwalimu kwa mwezi ikaongezwa kwenye kile kiasi anachokipata, bado huwezi kufikia huku ambapo mtu anaweza kufikia. Lakini eka 3 ni shamba ambalo kila mtu anaweza akalifikisha, kila mtu anaweza akalimiliki. Kwa hiyo miparachichi ya kisasa chanzo kizuri sana cha mapato, na huku Njombe wanaita dhahabu ya kijani, kwa sababu wenzetu wanaochimba dhahabu wanapata pesa nyingi kwa muda mfupi, na yenyewe hii mparachichi kama huu ukiupanda tu ukishafikia umri wa miaka 4 unaanza kuvuna mpaka mti utakapofikisha umri wa miaka 50. Kitu kikubwa tu ni kutunza msimu wa wadudu wengi, kupuliza madawa. Kama sasa hivi wamekuja na madawa mengi haya ya kiasili ambayo wanachanganya tu mimea ya asili ambayo inaweza ikaua majani na vidude kama hivi. Hiki kidude kama hiki cha njano kina gundi. Kwa hiyo vinaning'inizwa tu kwenye miti huko. Wale wadudu badala ya kuja kuathiri mimea wakija akigonga hapa na nasa, akigonga hapa na nasa. Hichi kinaweza kikakaa shambani hata miezi 6. Gundi yake ni kali. Likijaa wadudu sana ndio unaweza kukubadilisha. Uweze eka moja, jifanyie hata nusu eka, lakini uipande kwa mstari vizuri, weka samadi ya kutosha. Shimo moja kama huyu amesema kwamba amechimba shimo kubwa lenye futi 3 kwa futi 3, upana futi 3, marefu hivi futi 3, kwenda chini futi 3, kawekwa samadi ya kutosha. Sasa shamba kama hilo akiwa analiwekea na samadi mara kwa mara, lazima tu mavuno yatakuwa makubwa, na likiwa linapata maji ya kutosha, lazima tu maji yatakuwa ya kutosha, mavuno yatakuwa ya kutosha. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limetuvutia sana, na tunatumia kauli hii na mfano huu kuambia watu kwamba udongo, wanasema kauli mbiu yao, udongo umetuheshimisha. Kwa hiyo wanawekeza kwenye udongo.